Said Miraji, kwa kuangalia 2025 imeacha dalili za wazi za mpasuko ndani ya CCM. Kwa uzoefu wako, huu ni mpasuko wa kawaida wa kisiasa au ni ishara ya mabadiliko makubwa ndani ya chama tawala? Tuanze hapo.
Kwanza, mpasuko wowote ni wa kisiasa na mpasuko wowote ni ishara ya kuwepo na mawazo kinzani katika taasisi hiyo. Wakati mwingine tunasema misuguano inaleta uimara katika taasisi, lakini wakati mwingine misuguano inaleta faraka, yani mfarakano kwenye taasisi. Misuguano inayoleta uimara ni ile mnaosigana halafu mnakubaliana kwenye jambo moja, aidha kwa kupiga kura kwa wengi kuamua hivyo, au mwingine kusema nakubali kuto kukubaliana, nyinyi naona mmepata nguvu zaidi, twende na hili, ingawa mawazo yangu yalikuwa haya. Lakini mkifika pahala kila mmoja akashika upande wake, akasema mie sikubali mpaka langu liwe, na kama halikuwa niko tayari lipa, yani tunasema nalitote, yani tugawane mbao, kama ni jahazi lizame, tugawane mbao. Au mwingine anakuambia niko tayari nitoke nende kwengine, au sitoki lakini mtanitambua. Hayo kisiasa hatusemi ni malengo ya kisiasa. Malengo ya kisiasa kuna wakati unakubali kupisha wengine ili mradi baadaye uje wewe. Nataka nikupe mfano. Labour Party ya Uingereza kuna kipindi ilipitia mkwamo mkubwa sana, kila wakienda wanapigwa na Conservative, mpaka viongozi wa Labour wakasema sasa tunahitaji kufanya reforms. Reforms walizozifanya viongozi wa Labour, wana kitu wanakiita New Labour, New Britain. Walibadilisha mpaka ile nembo yao wakaweka rose. Wakaja na sera za kuwaaminisha Waingereza kama Labour inakuja kivingine na itaijenga Uingereza kivingine. Ndio kipindi alichokuja kuchaguliwa Tony Blair, na yeye akafanya yake. Ukisema Tony watu wakaambia Lea. Kwa sababu alikuwa na ahadi nyingi ambazo zilionekana hazikutekelezeka.
Ahadi hewa.
Lakini kwa kiasi kikubwa sana reforms zilisaidia. Sasa Chama cha Mapinduzi kinapaswa kujitafakari. Je, kinapaswa kufanya reforming kwenye katiba na kanuni zake, kwenye sera zake, kwenye utendaji wake? Kwani si tulikuwa Chama cha Mapinduzi hapa ni kinaambiwa kinafuata itikadi ya siasa ujamaa na kujitegemea, lakini si walibinafsisha mashirika hapa wakati wa Mkapa? Maana waliona kwa mfumo wa siasa za sasa uende hivi ndio utafanikiwa, na hawakusema kama hii ni kinyume na itikadi yetu. Wakati wa Mzee Mwinyi si alituambia kuna mikuki miwili, tuchague mmoja utuchome, kutokana na masharti tulikuwa tunapewa na IMF. Sasa kuna mambo lazima CCM wajitafakari, wasijitazame wao ndani ya box kama Chama cha Mapinduzi, waitazame na jamii wanayoiongoza ina mtazamo gani, ina utashi gani, inataka nini, haitaki nini. Unajua, huundi chama ushike serikali ili kufanya unayoyataka wewe. Unaunda chama ushike serikali ili kufanya wanayoyataka wananchi kwa kupitia mbinu zako wewe. Sasa lazima sisi mwajiulize, wananchi wanataka nini? Je, sisi kama chama tunayafanya? Je, mbinu zetu zinapelekea kuwaridhisha? Iko mipango ya nchi kama nchi, mambo ya ulinzi na usalama, mahusiano ya kimataifa, utunzaji wa rasilimali za nchi, hayo ni mambo ya watawala. Lakini yako mambo yanawagusa wananchi kutokana na hayo. Wananchi wanataka kwenye mambo ya ulinzi na usalama, wanataka usalama wa maisha yao, wanataka usalama wa maisha, wa mali zao. Wananchi wanataka haki, wanataka kwenye masuala ya rasilimali za nchi wapate kuelewa mgawanyo wa nchi, wapate kuelewa matumizi ya rasilimali za nchi, wapate kuelewa mikataba inayofanywa ni kwa manufaa ya nani. Wanataka kuona wepesi wa upatikanaji wa huduma, wanataka kuona heshima wanayopewa wanapotaka kwenda kupata huduma. Leo kuna siku fulani namsikia, sijui ni mkurugenzi sijui ni nani, anazungumza na hawa tunaita watu wanaohusika na utumishi wa umma. Hawa hawanihudumii mimi na wewe, wanawahudumia watumishi wenzao, lakini mtumishi analalamika. Mtumishi Maana yake wizara au idara inashindwa kumpa huduma hata mtumishi wa umma, mtumishi mwenzake itakuja kwa mimi na wewe.
analalamika.
Sasa hivi ndio vitu wanavyotaka watu kuviona vinabadilika.
Ndio.
Kwa hivyo CCM wana nafasi bado, wana fursa bado ya kujitathmini.
Wana fursa ya kuangalia wananchi, pengine wanataka kuona ushirikishwaji wa watu wengine kwenye serikali. Leo angalia mawaziri wamekaa juzi tu akina Simbachawene, lakini kutokana na matamshi yake, tutareform jeshi la polisi, tunataka mtu akikamatwa akamatwe kwa kufuata utaratibu, tunataka hivi, watu wanaanza kusema huyu mtu ana busara bwana. Sasa watu hawataki tena maneno, wanataka nini? Matendo. Yale yaliyoahidiwa yatafanyika, aidha ndani ya siku 100 au katika kuendelea kesho, kesho kutwa mtondogoo, wayaone yanatendeka.
Sasa mzee Miraji, tuangalie hili Chadema kususia kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi ni hatua ya kimkakati au ni kujitenga na kisiasa?
Kwao ilikuwa hatua ya kimkakati. Na mimi I believe, ukiniuliza mimi kama ilikuwa ni demonstration, ni kama vile una protest ili labda pengine wenzako wataliona ili shindo, watatanabahi. Pengine Chadema kila mtu aliona kama itafika siku CCM hatakubali kuona Chadema haishiriki uchaguzi. Japo tumetafsiri vibaya, CCM haikujali hilo. Lakini to me, pamoja na kwamba Chadema haikushiriki uchaguzi, lakini tujiulize, ni sahihi kutokuwa na mazungumzo nao? Ni sahihi kuwaacha nje ya kila kitu? Ni sahihi kushirikiana, sitaki kutaja majina, na vyama vinavyoonekana haviungwi mkono zaidi kuliko Chadema?
Na wananchi.
Unaweza ukashirikiana na vyama 20, lakini mwisho wa siku Waswahili wakasema unajiongopea mwenyewe. Bado unajua nguvu ya wananchi kisiasa isiyotukubali sisi iko wapi. Mimi nakwambia unaweza ukakusanya vyama 20, lakini ukitoa CCM ukaona chama chenye wafuasi wengi ni Chadema.
Wazi kabisa.
Hilo jambo liko wazi. Unajua vitu vingine tusipende kuongopeana kama tunataka kuponya. Kwa hivyo ipo sababu, ipo kila haja. Iwe mkakati wa Chadema umefanikiwa, iwe haukufanikiwa, iwe mkakati wa CCM umefanikiwa, iwe haikufanikiwa, uchaguzi umekwisha. Turudi kama taifa, kama Watanzania, tukae, tuzungumze, tuijenge nchi yetu. Na hapo ndipo walipopita Wazanzibari mpaka leo wako vile walivyo. Hapo ndivyo walivyopita nchi kadhaa wa kadhaa. Wamepita Kenya hivyo, wamepita Rwanda hivyo, wamepita Afrika Kusini hivyo. Wameponya majeraha, wakakubali kukaa kama wanataifa wa taifa lile. Na sisi tukubali kukaa kama wazalendo wa taifa letu. Na mimi niombe, kuna hawa state persons hawa walioanza kujitokeza tokeza hawa ambao ni non parties, hawako kwenye hizi party politics. Wao ni watu wanaotazama maslahi ya taifa. Wajitahidi kusukuma maelewano katika nchi yetu, aidha wawe ni wanasiasa wastaafu, aidha wawe ni viongozi wa dini, aidha wawe ni watu wenye umashuhuri na ushawishi, aidha wawe ni watu wafanyabiashara wakubwa. Wote hawa wajue kama wana jukumu la kuwaeka pamoja wanasiasa. Unajua, mimi juzi nimefurahi wakati wa Christmas, kuna kauli zilikuwa zinatolewa. Kuna mtu akaniuliza nini mtazamo wako? Nikamwambia mtazamo wangu kwenye kiongozi wa dini, nianze na kwenye chama cha siasa, waliopo ni waumini na wanachama wa chama kile tu. Lakini kiongozi wa dini anapohubiri, anahubiria watu wa imani tofauti, wote ni wake. Ni Mkristo amekwenda pale, lakini katika Wakristo wale kuna Chadema, kuna CCM, kuna ACT, kuna ADC, kuna Kafu, kuna kila mtu yumo kwenye wale wale Wakristo waliokwenda kuhubiriwa pale. Kwa hivyo ni jukwaa sahihi. Hivyo hivyo ukienda kwa viongozi wa Kiislamu utakuta watu wa vyama vyote hawa ni waumini wa dhehebi au dini fulani. Kwa hivyo ni jukwaa sahihi la kuponya majeraha na kuwaunganisha Watanzania kwa pamoja. Mimi naona hawa viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana ya kusaidia kupatikana kwa umoja miongoni mwetu.
Haya, Mpina kuanguliwa kwenye uchaguzi unaona ni swala la kisheria, kisiasa au adhabu ya msimamo wake wa zamani?
Kwa sababu limeenda mahakamani na maamuzi akatoka, nitasema la kisheria.
Sawa sawa. Haya, real quick. Kifo cha aliyekuwa Spika Job Ndugai Kimeacha pengo la aina gani Tanzania kisiasa na bunge la Tanzania?
Ndugai alipofariki alikuwa si spika tena. Alishajiuzulu. Kwa hivyo haiwezi kuacha pengo, pengo lake litakuwa lipo tu, lakini kwa wakati anafariki spika alikuwa ni Dr. Tulia Ackson. Ingekuwa alifariki akiwa kwenye madaraka ningetaka kuchambua mambo mengi, lakini alipofariki kishaondoka.
Waziri Mkuu Majaliwa kujiondoa katika mchakato wa uchaguzi ni ishara ya nini ndani ya CCM?
Majaliwa kama mtu alitangaza bungeni nia yake ya kwenda kuchukua fomu, na sio kwa kapasiti yake kama waziri mkuu, kama mtu alitangaza, mimi bado nina dhamira kwenda kuchukua fomu baada ya kushauriana na watu wangu na nini. Majaliwa huyo huyo kama mtu akaja akatangaza kuondoa kwamba yeye hataendelea na hilo zoezi. Sasa siwezi kunasibisha maamuzi ya Majaliwa na waziri mkuu, siwezi kunasibisha maamuzi ya Majaliwa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM, siwezi kunasibisha maamuzi ya Majaliwa na serikali.
Haya, Tulia Ackson kujiondoa kugombea uspika, dalili ya mabadiliko ya mizani ya nguvu ndani ya CCM au ni maamuzi binafsi?
Kwa sababu yeye mwenyewe katangaza na hajatoka pahala pengine. Unajua mpaka leo kuna maneno yanasemwa hapa, Aboud Jumbe Mwinyi aliyekwenda house arrest, Aboud Jumbe Mwinyi alilazimishwa kujiuzulu. Lakini Aboud Jumbe baada ya kujiuzulu kaka miaka mingi kweli kweli ujue, na kaandika vitabu kueleza misimamo na mitazamo yake kwenye mambo mbalimbali ya kidini na kisiasa baada ya pale. Lakini kwa nini hakuandika kama hata kujiuzulu kwangu kuna mkono wa mtu?
Haya, kwa ujumla ukiangalia matukio ya 2025 ni mwaka wa kuimarika au kudhoofika kwa demokrasia Tanzania?
Hapo umepiga. Wenyewe wanasema umepigaje hapo? Demokrasia ya vyama vingi huwa inaimarika kwa kuwa na wawakilishi kutoka mchanganyiko wa vyama ili kuleta ushindani wa kisiasa. Chombo cha kutunga sheria kama bunge kinapokuwa na watu kutoka vyama tofauti, maana yake huo ni ukuaji wa demokrasia. Pamoja na kwamba huwezi kusema ikiwa wapiga kura hawataki demokrasia lazima mtu fulani aingie, lakini yapo mazingira ambayo yanaweza kutuaminisha kwamba demokrasia imedumaa, haikukua. Yapo mazingira yanayoweza kutuaminisha hivyo, na ni jukumu letu katika yale niliyosema tu ya tafakari, ni pamoja na hilo. Watu wanalalamikia sheria za uchaguzi, watu wanalalamikia kukosekana kwa katiba, watu wanalalamikia mambo kadhaa wa kadhaa ambayo mambo hayo wanasema yanaleta athari katika kureflect matokeo au matakwa ya wananchi kwenye kuwapata viongozi.
Haya, Mzee Said Miraji, ukifunga 2025, ili la mwisho kabisa tunamaliza. 2025 ulikuwa ni mwaka wa mageuzi, hofu au mpito wa kisiasa?
Mimi nasema ni mpito wa kisiasa. Mageuzi tumeanza toka 1992. Tumepitia vipindi tofauti tofauti vya mageuzi, tumepitia panda shuka za kila aina, watu kukrosi huku na huku, huyu kaingia chama hiki leo, kenda chama kile leo, kenda chama kile kesho kutwa. Vipindi vya mpito hivyo tumepita, mageuzi yamefanyika. Si haba kutoka tulipotoka mpaka hapa tulipo leo. Tuna records za kila aina kwenye siasa zetu. Hofu imekuweko kwa nyakati tofauti. Huko nyuma wakati wa Mwalimu kulikuwa na hofu za uhujumu uchumi, wakati wa Sokoine kulikuwa na hofu za kila aina, hizo za uhujumu uchumi, rushwa na mambo mengine zimepita huko, vijiji vya ujamaa sijui nini. Na yale maisha msifikiri hayakuwa na hofu, yalikuwa na hofu shehe. Hofu zimekuja hata wakati wa Mkapa, hofu zimekuja wakati wa JPM, John Pombe Magufuli. Watu walikuwa hawawezi kuzungumza wakiwa watatu wanne, kila mmoja na wasiwasi na mwenzake, asije kenda kaniripoti huyu, nisije nikaja nikapatwa na hili na hili na hili. Shekhe, zilikuwa ni hofu tu, tuwe wa kweli. Hizo zote zilikuwa ni hofu. Watu walikuwa hivi unavyonihoji mimi hapa, ukimaliza watu walikuwa kama ni ndugu zako wakiona hii clip wanakutumia simu, eh bwana wewe kuwa mwangalifu bwana, utakuja kutekwa, utakuja kufanya hivi. Watu walikuwa wanaogopa hata kuface camera. Watu walikuwa wanaogopa kuzungumza kwenye mikutano. Majasiri walikuwa ni wachache. Si zilitembea risasi hapa? Unafikiri hazikuzusha hofu? Si walikamatwa watu kwa ugaidi hapa? Unadhani haikurushwa hofu? Si mashehe waliowekwa ndani hapa? Unadhani haikuzusha hofu? Watu si walikimbia nchi hapa? Kama si hofu walikimbia nini? Hofu zilikuwepo shekhe. Na hata siasa za sasa, pamoja na kwamba mama anajitahidi kuleta hizo RFO, kuleta hiyo reconciliation, kuleta ku rebuild na mambo mengine kadhaa wa kadhaa, lakini bado watu hofu wanazo, kwa sababu wapo watu wamepotea, hawajulikani wamepoteaje.
Hata kama serikali haihusiki, lakini italeta hofu, haileti? Anazungumza Simbachawene kama waziri sasa hivi, watu waache kubambikizia watu kesi. Ina maana watu walikuwa na hofu ya kubambikiziwa makesi na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo mimi nasema hichi kipindi sitamani kiwe ni cha mpito. Miaka mingapi shekhe toka tuanzishe utaratibu wa vyama vingi? 1992, bado tuko kwenye kipindi cha mpito tu. Hatujaelewa tu siasa za mfumo wa vyama vingi. Kama kweli tuna dhamira kweli, tuache kujenga utawala wa nguvu unaotia hofu watu mpaka wakafika pahala wakakata tamaa, na wakikata tamaa wakaamua kutafuta njia nyingine. Zamani watu walikuwa wakisema msemo ambao siupendi, if you fail into politics try to religious. Kama umeshindwa kwenye siasa, Sitaki tufike huko.
kwenye siasa, jaribu kwenye dini.
Huo msemo watu wanajifanya wameusahau sasa hivi. Zamani ulikuwepo. Mkifeli kwenye mifumo ya kisiasa ni rahisi kuzusha ugaidi wa kweli, kwa sababu watu wataanza kutafuta ufadhili, watu wataanza kutafuta ushirika, watu watawapa masharti, watu watawapa misaada, watu wataingia. Watu wakishindwa kwenye siasa za mdomo watakuja kwenye siasa za ngumi. Wakishindwa kwenye siasa za ngumi watakuja kwenye siasa za kuharibu mali. Wakishindwa kwenye siasa za kuharibu mali watakuja kwenye siasa za kuuana. Wakishindwa watachukiana, watatengeneza hasira, wataleta migogoro, watataka kufanya mpaka mapinduzi.
Inshallah.
Sitaki tufike huko.
Asalamu alaykum.